Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Hassan, mkazi wa Miembeni mjini Unguja, amenusurika kifo baada ya kutolewa ndani ya kontena alilokuwa amejifungia kwa siku 3 akiwa taabani kiafya. Msimamizi wa makontena bandari ya Malindi, Ibrahim Abdalla, akizungumza na MCL Digital amesema chanzo cha kijana huyo anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 kuingia ndani ya kontena bado hakijatambulika.
Sasa kutokana na habari umetokezea watu wameleta habari, kama si bandari tumewajibika kumfanyia utaratibu wa kumtoa, na sasa hivi katolewa hapa, kachukuliwa kupelekwa hospitali. Ndio kuna wasalamia mema imepita hapa, akasikia kwamba mtu anagonga. Wakati mtu anagonga, na zile habari zikafika katika sehemu yetu ya kazi hapo, na sisi tukatoa chombo chetu kama grupu ya kumfanyia. Hali yake anatembea, lakini inaonekana kutokana na hali yake toka siku 4 aliokaa, akatoka kwenye gari kupeleka hospitali. Sisi hatuwezi kusema kwamba hapa tumeweka utaratibu wetu maalum, watu na kazi zetu, wao wanajipenyeza tukuingia. Hatuwezi kusema kama kaingia kwa hali gani, hatuwezi kusema hivyo. Hiyo ni sehemu husika, kwa sababu watafanya utaratibu, kwa sababu mamlaka husika na atahusika.
Naye mchukuzi wa bandari kitengo cha makontena Mohamed Hamis Makame amesema tukio hilo ni la kwanza kutokea katika maeneo hayo.
Tukio hili kwa kweli limeanza tangu asubuhi saa 12, yani mawio bado, sisi tuko pale, tukachukua kapu ya samaki tukapeleka Malindi, tunarudi tunasikia mtu anagonga kontena. Sasa nikaambia wenzangu, bwana, huyu mtu anagonga ile kontena yuko upande wa pili, yuko upi? Hata kusikiza shikio, mimi nikachukua jiwe nikagonga. Oya we nani? Ndo akaanza, mie mtu, jina lako nani? Mtu fulani, unakaa wapi? Miembeni. Humu tangu lini? Bwana, tangu juzi. Sasa kwa kweli hizi kontena tangu juzi wakati zinapangwa hapa, sie tuko pale tunaona. Ehe. Ndio tokeo lile lilokuwepo hilo. Kwa kweli ni tokeo la kusikitisha kweli. Tulitoka tukamwita traffic alikoko pale, alikuwa asimamisha vyombo pale traffic, tukamwita akaja akasema ni kweli, nikamwambia ngojea, nikachukua jiwe tena nikagonga, akasogea mpaka hapo. Vipi we nani? Mimi mtu fulani. Akashahidia kweli, ndio akaenda toa taarifa, akapiga simu akatoa taarifa kituoni. Tukio kama ile haije kutokezea kwa sababu mtu kama hatuwezi kujua kama ni yake ni kwenda Ulaya au kwenda wapi, hatuwezi kujua.